William Ruto is also being accused of funding this Tawe movement.
Ukabila, umaskini, umaskini, fitina ya Wetangula, fitina ya Ford Kenya, Makuni,
Wetangula and Gachagua are afraid.
Watu waanze kuona mwanga, they catch up with the rest of the country.
Mipango ya Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi ukaiondoa kasoro.
Ifika wakati wa siasa, mpiga kura ndiye kusema. Akiambia mheshimiwa leta risasi, mheshimiwa ataleta risasi. Akisema tunataka bunduki, mheshimiwa ataleta bunduki tu. We want leaders who can now have the ile kuwa na nguvu na uwezo wa kumwambia mwananchi kwamba nataka kura yako ndio, lakini sitakuletea bunduki, sitakuletea risasi.
So William Ruto is also being accused of funding this Tawe movement, and it's actually gaining momentum. Yeah, within a very, very short time, it's gaining momentum. So Ruto will not depend on Wetangula,
Ama ni kinyume cha sheria? Jamii ya Wakalenjin wako united, jamii ya Wajaluo wako united, jamii ya Wakamba wako united, jamii ya Wakikuyu wako united. That's why they are taken serious.
and Ruto might not depend on Gachagua,
Mbona sisi jamii ya Waluhya tukisema tutakuwa united, watu wanapata diarrhea?
because there are new leaders. Leaders do emerge, and we have leaders who have actually proven that they can challenge the likes of Wetangula and Mudavadi, and such a one in Western Kenya is none other than Governor Natembeya.
Kutoka kwa station na isimami. Kenya mzima sasa imeelewa kwamba sisi kama jamii ya magharibi hatujapata haki yetu kwenye ile meza kubwa. Kuna watu ambao wamekuwa wanazoea sisi, ndio? Sasa wanahangaika, wanahangaika, mimi nafurahi nacheka tu.
It is situations that make people dishonest. And one such bad situation that makes people dishonest is in the presence of money and in the presence of power, or both.
Wanaita watu kuja kunitukana hapa, hakuna matusi inaweza kusimamisha. Kama mama anataka kuzaa mtoto nama, hata ukileta wanaume washike namna gani, ile mama lazima itoke, ndio? Unaweza kufanya mikutano ngapi usiku na mchana? Sisi tumesema hata mkifanya nini, mambo ni tawe.
We have leaders on the other side of Mount Kenya who have also shown that they can challenge the Deputy President Gachagua, and such a one is Ndindi Nyoro. So the games must change. William Ruto, being a schemer that he is, in a devilish manner, must pull some strings. And I'm not surprised that it's the one that's pulling the strings in Western region, and is also must be the one pulling strings in Mount Kenya, because there have been allegations that there is someone, some big man somewhere who is sponsoring Ndindi Nyoro.
Ukabila, umaskini, umaskini, fitina ya Wetangula, fitina ya Ford Kenya, Makuni,
Because actually the countrywide campaigns that Ndindi Nyoro has been having, actually a normal MP cannot afford. So there must be a big man somewhere who is trying to stir the waters in central Kenya, and I suspect it must be William Ruto. So William Ruto is also the one who has been suspected or been accused of funding this Tawe movement, and it's actually gaining momentum. Yeah, within a very, very short time, it's gaining momentum. So one must actually be afraid, and one should be afraid. In the next 6 months, things will actually be different. And so to speak, Wetangula and Gachagua are afraid. And so the enemy of my enemy is my friend. And there comes the meeting.